Salimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo, na leo tuna ndoto 10 ni kwa wale waliotoka kwenye njia ya kumpendeza Mungu na kumfata shetani bila kujua. Kuna wakati mwanadamu anaweza apotee njia, kuna wakati mwanadamu fikra na mawazo yake ajitenge na Mungu. Kuna wakati mwanadamu anaiacha ile kweli kwa sababu aidha ya kujua au kutokujua. Maandiko yanasema nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Lakini Yohana 3:16 maandiko yanasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo wanadamu wengi tumepoteza uzima wa milele, si kwa sababu Mungu hatupendi, ila wengi tunajikuta dunia inaenda kasi. Soma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:18 mpaka 20. Anakuambia miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapojitenga naye tukaendekeza zinaa na mambo machafu ya dunia hii, tunaweza tukose matokeo ya kimungu. Kwa hiyo maisha yetu yako hatarini pale tunapojitenga na Mungu. Yohana 10:10 maandiko yanasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima tuwe nao tele. Lakini pia maandiko yanasema Isaya 59:1 na 2 anakuambia mkono wa Mungu haukupunguka ili usituokoe, na sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Sasa leo nataka nikufundishe, unapoanza kuyaona haya, jua uko mbali na uso wa Mungu. Unachohitaji ni kuanza kumrejelea, kumtafuta, kumwamini na kutembea katika misingi yake, ili usije ukapotea na ujikuta unahangaika, unalia na kusaga meno. Unapoota ndoto hizi, rafiki yangu, usichukulie poa. Chukua hatua, fanya haya nitakayokuelekeza baada ya kukufundisha. Cha kwanza, unapoona unazini na zinaa zisizokwisha ndotoni, na kila wanaume na kila wanawake, wala wengine huwajui, wengine unawanyonyesha, wengine unawazalia, wengine unawalea, wengine. Kwa hiyo hayo yote masuala ya zinaa ni kupoteza utukufu, neema na kibali na kutumiwa hatima yako kutumiwa na shetani. Lakini mbili, upo uchi na unatembea peku kila wakati ndotoni. Lakini tatu ni mavi au matope kila wakati ndotoni. Unaona labda umejipaka mavi, unakanyaga kwenye mavi au kwenye vyoo ambavyo ni vichafu na upo kwenye matope au maji machafu. Hiyo yote ni ishara ya dhambi. Lakini pia unang'atwa na wanyama, wadudu, ndege. Hayo yote ni ishara ya kuharibiwa na shetani. Lakini tano ni kufa au umepata ajali mbaya. Ina maana ni ishara kwamba kuna mlango wa shetani umeachiliwa, kwa adui anafanya anachotaka. Lakini sita, unazama majini au kwenye shimo. Ina maana ni ishara ya kupotea, kwenda kuzimu na kuharibiwa na kuchukuliwa na wachawi na majini. Lakini saba, unapoporomoka kutoka mlimani au kwenye ngazi kubwa na kushuka na kufika mpaka chini, ina maana ishara ya kudondoka kutoka kwenye utukufu wa Mungu kushuka mpaka kwenye hali mbaya ya umaskini au ya kuvunja ndoa au kupoteza thamani kwenye maisha. Lakini nane, ni mlango wako uko wazi, unaona na adui anaingia, ina maana ni ishara hujafunga milango yako, ina maana umemwachia shetani mlango, aidha kupitia uovu, aidha kupitia nguvu za giza au kupitia ushawishi fulani, na umekubali adui akutese. Lakini tisa ni nyumba yako au biashara yako imeungua moto, ina maana ni ishara ya majaribu kukupata kwenye ndoa yako, kwenye nyumba yako, au kwenye kazi yako, au kwenye biashara yako. Ina maana ni shetani sasa amefanikiwa kuanza kuendesha maisha yako. Lakini kumi, unaona mganga anakunywesha dawa au unashangaa anakulisha vitu au anakuchanja. Ina maana ni ishara ya wazi kwamba sasa wachawi, waganga, washirikina wamefanikiwa kukuharibia. Au unashangaa unalishwa vitu na watu au unakula vitu ndotoni. Ina maana ni ishara ya adui amefanikiwa kukutia ugonjwa, kukutia sumu, kukuharibia vitu au kukuingiza kwenye mikataba ya kukuibia hatima, kama jinsi Esau alivyoibiwa uzaliwa wake wa kwanza na Yakobo. Kwa hiyo maisha ya watu wengi duniani tunaweza tumjitenge na Mungu kupitia vyakula kama Adam na Hawa walivyojitenga na Mungu baada ya kula tunda. Kwa hiyo shetani anatumia maagano makubwa mawili ya chakula, ya zinaa. Ndio maana lazima tufikie hatua tutembee katika misingi ya kumpenda Mungu na kujua siri na ajenda za shetani ili tuweze kumwangusha. Sasa ni nini ufanye? Cha kwanza, jitahidi unamshukuru Mungu.
Cha pili unajitahidi unasamehe. Cha tatu unajitahidi unaacha dhambi, unatubu na kuungama dhambi zako. Cha nne unajitahidi kutembea katika usafi. Cha tano unajitahidi kuokoka kama hujaokoka. Cha sita unajitahidi kutembea katika imani. Cha saba unajitahidi kutembea katika haki na kweli. Cha nane unajitahidi kuishi maisha ambayo hayana maswali zaidi, unaliamini neno na kusimamia neno. Lakini chengine unajitahidi unaishi maisha ambayo yana matumaini kwa Mungu na kumwamini Mungu. Lakini pia unajitahidi unafunga, unamwamini Mungu na kutembea kwa kumtegemea Mungu, aagize malaika watangulie mbele yako. Lakini cha mwisho kabisa ni kumwamini Kristo na kutokuwa na mashaka na hofu na kutoenenda kwenye njia zisizompendeza Mungu. Maisha yako duniani unaweza kushinda. Zingatia haya niliyokufundisha, nami nakuombea kwa Mungu akupe neema na akushindie kirahisi sana kuanzia sasa mpaka milele, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Shalom.